We Mashaka, hiyo bwana wewe hujaifahamu. Mwisho amesema wote mnakaribishwa. Okay. Of course New York akifanya shughuli anaalika vitongoji vyake kama DMV. DMV akifanya shughuli wanasema shughuli hii ni DMV. Au bwana, na mwisho anamalizia na Watanzania wote. Hawataji ti New York, hawataji New Jersey, hawataji nini, kwa sababu sio vitongoji vya kwetu. Vitongoji vya kwetu sisi kama state, DMV, Washington, Maryland and Virginia. Sasa New York wako right, kwa tena New Jersey, Pennsylvania, pamoja na Delaware. Na Delaware kama alivyosema Musab, sio? Na North huko aje kufanya nini? Ukimuuliza mtu wa North Delaware pale, au vipi bwana? Ukimuuliza mtu wa Delaware pale unaenda sana hapa, atakwambia naenda New York. Sio DC aje kufanya nini? DC ya kufanya nini? Hamna issue DC. Mambo yote yako juu kwa juu huko mzee, unapandisha juu kwa juu huko. Au vipi bwana? Kwa hiyo hajakosea. Ukiangalia mwisho tangazo unasikia wote mnakaribishwa. Sasa wewe kama una nauli yako jipange tarehe 20 mwanangu. Kuna mnyama mtonyo heavy. Mwanangu mimi wamenialika. Ndio maisha, sio? Hamna kusikitika, sio? Tunasonga mbele. Tuko hapa. Na sasa hivi tunafuatilia uchaguzi wa Kenya. Umeona video yangu nimetoa pale. Iko kwenye YouTube. Tunazungumzia namna gani wana diaspora wa Kenya ambao uchaguzi uko Kenya, uchaguzi uko Kenya, wana diaspora ambao wanajua demokrasia nchi ya Kenya au bwana, wamepiga nini? Wamepiga kura uchaguzi mkuu wa kuwachagua rais unaoendelea Kenya sasa hivi jana tarehe 9 Agosti. Sisi wa Tanzania tutabaki tu kuwapigia rais wa jumuiya ya Tanzania. Rais wa jumuiya tutapigia sana rais wa jumuiya zetu hapa Dadeki. Bangu mpigia rais, sisi tuko hapa. Mtachukua muda sana ndugu yangu. Kazi yetu sisi wa Tanzania kufanya, kazi yetu ya Tanzania kuwapigia marais wa jumuiya ya Tanzania tu hapa Marekani. Lakini Wakenya hao Washington DC wamewapigia marais wao, uchaguzi unafanyika Kenya. Tujifunze kitu ambacho sisi tunatakiwa Kenya tuifunze sana. Wamepiga jana hapo ndani ya ubalozi wao wa Kenya Washington, wamempigia Raila kura, wamempigia Ruto kura. Sasa wewe Mtanzania hapa uje uchaguzi alafu ukampigia Mama Samia ndani ya ubalozi wa Washington DC, subutu. Tujifunze kwa Kenya, tuwe karibu nao, tutajifunza kitu yani. Unafikiri kujipendekeza nayo inaleta effect fulani ya kusonga mbele. Mtapigia tu nyinyi kina nani sijui kina na kesho kuta mtapiga uchaguzi mwingine paki, alafu sio tena rais wa jumuiya ya Tanzania mkampigia kwenye ubalozi wenu, mnapigia paki huko, sijui paki sijui paki sijui Lolo paki sijui Middlebrook paki. Wakenya wamepigia rais. Proud on that things. I'm so proud for them. I'm not Kenya, but I'm so proud the way we did. Uchaguzi Kenya unafanyika, wa Kenya wamepiga uchaguzi ndani ya Washington DC, California wamepiga pamoja na New York. Dadeki. Sinungunike, maisha ni yale yale, sio? Lakini la kweli lisemwe, lisiachwe, sio? Na mimi nitasema la kweli, siliachi. Wewe baada ya kukaa kulalamika namna gani sisi tutaweza kupiga rais, tutaweza kumpiga kura rais mheshimiwa ambao rais wa Tanzania, sisi wana diaspora tutawezaje na sisi kama Wakenya kumpigia rais wetu hapa wana diaspora tukapiga kura Washington DC, ubalozi wetu ule tuliowekewa pale ubalozini? Wewe unalalamika hao, jamaa party, mbona sisi hatujalikwa? Wewe kweli rafiki yangu, eti hujalikwa party, party ya nini bwana wewe Mashaka rafiki yangu wewe bwana. Party imetuhusu nini? Lalamika hiyo ngoma uchaguzi. Umeona tumejifunza hapo sana, sio? Tupambane mpaka na sisi wana diaspora. Au bwana rais wa Tanzania, uchaguzi mkuu wa Tanzania ukija, na wana diaspora wa Tanzania wapige kura pale ndani ya ubalozi wa Washington DC pale. Ubalozi wetu ule ni wetu, ile ni sehemu yetu, tumewekewa sisi.
Swahili Villa, Swahili